Haya tumeyaendesha kwa muda wa siku mbili kama nilivyotanguliza kusema, na leo tarehe 25 tumefikia hitimisho na kufanikiwa kuipata timu ya wilaya. Timu hii ina wachezaji ambao tumewateua wako 90, lakini kulingana na hali ilivyo ya uchumi tunataraji kupeleka watoto 72. Lengo hasa la mashindano haya kama nilivyosema ni kwamba ni kuandaa timu ya halmashauri ambayo itakwenda kuungana na halmashauri zingine katika mashindano kwenye mashindano ngazi ya mkoa ambayo itaunda timu ya mkoa na hatimaye timu ya mkoa itakwenda kushiriki au kushindana ngazi ya taifa ambako tutafanya Mtwara. Michezo ambayo tumecheza hapa, kuna michezo imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ile ya riadha. Sasa riadha nayo imegawanyika katika makundi yake. Riadha kuna mbio za mita 100, 200, 1500, 800 na 400, wavulana na wasichana. Lakini riadha hiyo hiyo pia iko kwenye mitupo ambayo tuna kutupa mkuki, amini kurusha mkuki, kutupa kisahani, atupe. Riadha hiyo hiyo iko kwenye miruko kwa maana ya kuruka juu na kuruka chini. Kuruka juu wanaita high jump na kuruka chini inakuwa long jump. Tukija kwenye mipira, mipira iko katika maeneo kwanza tuna mpira wa miguu. Huu mpira wa miguu tuna wavulana na wasichana. Tuna mpira wa pete au netball, huu unashirikisha wasichana tu. Lakini tuna mpira wa handball au mpira wa mikono, huu tuna wavulana na wasichana. Tuna mpira wa volleyball au mpira wa wavu, huu tuna wavulana na wasichana. Hiyo ndio michezo ambayo tumeshirikisha. Lakini vile vile tuna sanaa. Sanaa tuna kwaya na ngoma. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, kanda zingine zote hazikuwa na hiyo fani ya sanaa isipokuwa kanda maalum. Kwa hiyo kwa kweli kambi tumejiandaa, kwa sababu mahitaji ya kambi, kwanza kinachoangaliwa ni chakula ambacho tayari tunacho, lakini vile vile malazi, sehemu ya kulala tunayo, na masuala yao ya afya, yani mazingira, maji na nini, mazingira. Kwa hilo tumejipanga, halina tatizo. Lakini kambi, tunapoweka kambi tuna maana kwamba kuna kitu tunakifanya, na lengo letu ni kutrain wale vijana ambao tumewateua. Tayari tumeshaandaa vifaa vya michezo ambavyo watavitumia katika training pamoja na walimu mahiri 6 watakao train hao vijana wetu. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumejipanga vilivyo kwenye hii kambi yetu ya siku mbili. Jinsi tulivyojipanga imeonekana kama tunakwenda kule kushindana na sio kushiriki. Sasa kwa imani hiyo na kwa jinsi tutakavyo train vijana wetu, kuwapa maelekezo na kuwapa tuseme maelekezo kisaikolojia, nina imani kabisa kwamba tutarudi na ushindi katika michezo hiyo, ingawa sio yote, ikiwezekana yote, lakini lazima tutarudi na makombe.
Naitwa Mwalimu Yasini Kihaku, ni mwenyekiti wa kanda maalum katika hii michezo ya UMITASHUMTA. Katika maelekezo haya tupo hapa kuandaa vipaji mbalimbali vya wanafunzi. Kwa kitaalamu katika mipira tunaweza kusema under 7, under 15. Tumewapata kwa mfano leo tumefanya uchaguzi, tumewapata jumla ya wanafunzi 90. Kati yao wenye mahitaji maalum tumewapata wanafunzi 6. Lakini tulipata changamoto kubwa kwa namna ya kuandaa vipaji ni vingi, ni vingi kweli kweli, lakini mahitaji na maandalizi ya bajeti ni finyu. Kati ya hao kuna wanafunzi wengine wameachwa. Katika mikakati ijayo yapo mashindano ya ngazi mbalimbali. Kwa mfano chama cha mpira wa miguu ngazi ya taifa kuna utaratibu wa kuandaa mashindano, yale mashindano ya under 15. Kwa hiyo hivi vipaji tutaendelea kuvisaka ili kuviweka katika mazingira sahihi ili tuweze kushiriki katika mashindano hayo. Tukiwapata wadau wakipatikana tunaweza tukafanya hivyo.
Tunaweza tukafanya hivyo mashindano, hasa tunategemea sana mashindano haya ya shule. Under 15 sana sana inalenga sana maeneo ya shule za msingi. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo ya shule na shule, kata na kata, yale pia yanatengeneza uelewa wa pamoja na kuwajengea vipaji hawa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Rukia Masudi Kiberito, nashiriki mchezo wa netiboli. Kwa mimi binafsi yangu najisikia vizuri kwa sababu mimi kama mimi kwanza naweza na pia naruka, yaani vitu vyote tu katika mchezo ule pale wa netiboli.
Jina naitwa Swadifa Jafari Kiliga, nashiriki mchezo wa netball na mpira wa miguu. Najisikia vizuri kuchaguliwa katika timu ya wilaya na naahidi nitaiwakilisha wilaya yangu na mpaka taifani nitafika.
Kwa jina naitwa Ashraf Ahmad Ulochi. Nashiriki riadha mita 1500. Najisikia furaha kushinda kuwa kwenye timu ya wilaya.
Naitwa Mwalimu Selemani Nangomo Swalehe, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kibituka, lakini ni mwanamichezo. Kwa hiyo nilikuwa nimeshiriki katika michezo ngazi ya kuanzia shule, kata, kanda mpaka na ngazi ya wilaya, na nimebahatika kuteuliwa kuwa miongoni mwa walimu watakaosindikiza timu ya wilaya kwenda Lindi katika mashindano ya mkoa, kurudi katika timu ya mkoa kwenda kushindana katika timu ya taifa. Kwa maana ya wachezaji tuliochagua ni wachezaji wazuri na tuna uhakika kwamba kwa mazoezi tutakayowapatia tunaweza kwenda kufanya vizuri na kuwakilisha vizuri wilaya yetu ya Liwale.